Yabone sitapishas woza la sokhipha inkani fada fit ufuna bani bathi ngani ifuna imali. Yabone sitapishas woza la nkani fada fit ufuna bani bathi ngani ifuna imali. Lahla sokulana ngesilahla.
Nakutana na kundi hili la vijana ambao wameona si vyema basi wakakaa tu mtaani na kuzurura huku na kule, lakini wakaangalia namna gani ya kuweza kuishi katika jamii, wakaangalia fani ambayo inawafaa wao wenyewe. Wataenda kusema kwamba wanahusika na fani gani ambayo wameona ni vyema basi ikiwezekana waendelee nayo, na katika mpango mzima basi wa kuendeleza maisha hapo pindi watakapofika katika ile level ambayo inastahili katika maisha ya hapa duniani.
Wetu unaitwa Sky Dance.
Sky Dance.
Yeah.
Yaani yeye ni watu wa kupaa.
Ni watu yani anga, nazungumzia anga.
Aha, mnazungumzia anga. Mpaka hivi sasa kundi hili lina muda gani?
Mpaka sasa ile kundi lina mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Aha. Mwaka mmoja tu ndo mambo yote mnayafanya?
Kutegemea na bidii yetu tunajituma sana, ndio maana mpaka hapo tuna mpaka sasa hizi tupo hapa yani.
Aha. Labda sasa wapenzi watazamaji wetu wa Asili TV Online wangependa kukufahamu kwa majina yako.
Kwa majina yangu kabisa niliyopewa na wazazi wangu naitwa Omari Yohana.
Jina la kutafutia ugali?
Jina la kutafutia ugali jina naitwa Mapiano.
Mapiano.
Mapiano. Wengine wanapenda kuniita Dogo Mapiano.
Aha. Okay. Yupo mwingine hapa ambaye wapo wengi kama jinsi ambavyo wapenzi watazamaji wetu mnaona, lakini pia katika yupo kijana mwingine ataenda kujitaja kwa jina lake. Jina lako?
Kwa majina yangu halisi naitwa Miraji Shabani Kitemo, lakini kwa jina la kutafutia ugali kama ulivyosema hapo.
La kutafutia punje.
Naitwa Migo Dance.
Chochote. Migo Dance.
Yeah.
Aha. Unalitendea kazi hilo jina la Migo Dance?
Yeah, naitendea kazi.
Aha. Jina la Migo Dance ulilipata pataje?
Jina la Migo Dance nililipata katika mahafali moja tulienda kuperform. Yeah, baada ya hapo mwalimu akanipa hilo jina. Basi toka hapo kaendelea.
Akakupa jina.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 2 ile.
Ulifanya fanya vipi mpaka mwalimu akafikia hatua kukupa jina la Migo Dance?
Kiukweli niliperform sana, hata baadhi ya video zilikuwepo, lakini kutokana na simu yenyewe ilivuja wino, lakini niliperform vizuri kiukweli.
Kwa hiyo ulionyesha makeke ukavunja vunja pale nini?
Yeah.
Eh? Aha. Labda kwa wengine sasa tupende labda kujua kila mmoja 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 aweze kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Ikramu Ali.
Ikramu Ali. Jina la nani la haya mambo?
Mimi jina langu Ikramu kama Ikramu.
Aha. Watu wakujua Ikram kama Ikram. Aha, hapa
Kwa majina naitwa Shafu Richard, kwa jina la ugali Chagoso.
Chagoso.
Majina naitwa Elias Simoni, kwa jina la ugali.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Elias Simoni, kwa jina la ugali the Master.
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 Unaposema master wako wengi. Kuna master wa kung fu, wewe master wa nini?
Master Piano.
Ah, master piano. Ah, na sura inaendana.
Yeah.
Na hapa baba?
Naitwa Ramadhani. Kwa jina la ugali naitwa Buruza TZ.
Buruza TZ. Aha. Hapo sasa unaona hiyo miwani au?
Hapa nimeweka sijua.
Ah, okay.
Miwani kama hii. Inatokea kidogo.
Sawa. Bado wapo wengine.
Hapa mimi kwa majina naitwa Fahadi Hemedi. Ndio hilo hilo.
Hilo hilo tu. Hata la mtaani huko nini hilo hilo tu. Fahadi
Hemedi.
Hemedi.
Kwa majina mimi naitwa Abneri Amos Gumbo. Jina la kupatia ugali Nonya Talent.
Nyonya?
Nonya Talent.
Nonya. Nikafikiri nyonya. Nikataka kutoka nduki hapo.
Kwa majina naitwa Hassan Hemedi Kipanya.
Hassan Hemedi Kipanya.
La kutafutia ugali Tozi.
Tozi. Tozi wa Mbagala au Tozi wa Dumila?
Ni wa Dumila.
Aha. Kama ambavyo umekwenda kuwasikia vijana wetu, kila mmoja ametoka kujitambulisha majina yao halisia na yale majina kama tulivyosema kwamba ya kutafutia ugali. Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kundi hili ambalo mmelianzisha?
Changamoto kubwa tunazopitia kwenye kundi letu kusemwa na wanajamii wotuzunguka.
Wanawasema
sana, wanasema sana kwamba sisi hatutoboi, tunachokifanya ni ujinga.
Yani hivyo kwa hiyo ni unakuta ni vitu fulani vinakatisha mpaka sometimes yani watu wenzetu yani wasije kufanya kama sisi tunachokifanya. Unaona? Tulikuwa wengi tu, wengi zaidi, wengi. Tulikuwa chini hata 40, sema ndio hivyo maneno ya watu mpaka wengine wafanya wakaacha.
Kwani hawaoni wengine hata wa nchi mbalimbali wanafanya hii shughuli?
Sijajua bwana, unajua kila mtu ujue na mafikirio yake kichwani mwake. Unajua mtu ataza akaona mwenzake anachokifanya watu wakaona kama star mtu, ila wazi kile pale, ila anaangalia tu mwanae kuharibikiwa.
Hawaoni watu wanaendesha maisha kupitia hii kazi?
Hiyo na imani wanaona tu vizuri, sema unajua fitina za watu tena.
Kwa hiyo tuchukulia ni fitina.
Au nani ni sema ni fitina, fitina zao.
Wanajua nini ambacho kinafanyika lakini fitina, si ndio?
Wanajua sana watu, wanajua tunachokifanya, umeona. Mpaka hivi leo kuna wengine wanaamini na kuna wengine leo hawaamini.
Ndio.
Na kuna wengine tumwaminisha kutumia miguu yetu na akili zetu.
Ndio. Sawa. Panapo changamoto na mafanikio yapo vile vile, si ndio?
Yeah.
Je, mpaka sasa hivi ni mafanikio gani ambayo mmeyapata ninyi?
Mafanikio tuliyopata nadhani kama hata kabla ya nani hapo tulivyo perform. Lakini pia hata viungo vya mwili yetu vinakuwa sawa. Unajua vijana bwana, bila kufanya mazoezi nako.
Kwa hiyo ni moja ya zoezi pia.
Ya, na dance ni kama ya kuweka mwili sawa, kwa sababu unatumia nguvu na akili vile vile.
Ndio.
Yeah.
Aha. Nazungumzia pia mafanikio kwamba labda jamii shughuli, kutokana na shughuli zenu mnazozifanya, kuna mafanikio gani ambayo mmeyapata ukiacha hii ya kusema kwamba kidogo mwili unapata mazoezi nini na nini?
Mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa katika jamii, baadhi ya watu tunawavutia, lakini pia baadhi ya wazazi nao wamewaleta watoto wao pale. Ya, na wanatoa na pesa yani.
Na wale sasa wananchi au watu mbalimbali wanawazungumzia vibaya, hao wanawaambia nini?
Wana kazi yao ni kufuatilia maisha ya mtu. Unakuta mtu anajua kitu hichi bwana fulani ana maisha fulani, lakini anachokifanya ni makusudi ili mradi kumchafulia kile kitu alichokuwa nacho na kumkatisha tamaa
au kuwavunja moyo, si ndio? Na nyinyi mnasemaje?
Kiukweli sisi tungekata tamaa muda, lakini sisi swala la kukata tamaa, kwa sababu kwa moyo mmoja na moyo mkunjufu tumelizia kufanya mazoezi.
Na kuna kipengele kinasema marufuku kukata Marufuku kukata nini?
tamaa.
Tamaa.
Wewe kama wewe, jamii unaiambia nini?
Jamii mimi naambia kwamba waache sisi hapa kutuhisi vibaya kama wanavyotuhisi, na watupende, watugee nguvu ili tufike pale tunakotaka. Kwa sababu wanapotuzungumzia si vibaya, kwa tunavunjika kweli moyo. Umeona? Nasema si kwa ajili sisi hapa hatutaki turudi nyuma, nataka tusonge mbele.
Ndio.
Tunazidi kuwaonesha kwamba sisi tupo hivyo wanavyotufikiria wao. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakaza buti na imani Mwenyezi Mungu ipo siku atasikia kilio chetu.
Dogo Mapiano, kwa huu mwaka 2026 nini malengo yenu?
Si malengo yetu makubwa kabisa tufikia, nataka sisi tufike pale kama wenzetu sema walipofika. Yaani sisi ndio malengo yetu makubwa na ndio maana tunapambana ili tuwe kama wenzetu. Unaona?
Sawa, nafikiri pia wapo ambao tayari wameshawatangulia katika kazi hizi, si ndio?
Yeah.
Labda niulize kwa mmoja mmoja, kila mmoja nitampa mic ili aweze kusema, kwa sababu kama kuna kitu ambacho nakifanya yupo ambaye alikuvutia, si ndio? Je, wewe binafsi role model wako ni nani aliyokushawishi mpaka unafanya hiki?
Mimi kwa kweli alionishawishi hamna. Sima.
Nazungumzia aliyokuvutia yani.
Alionivutia.
Yaani ukamuona anafanya hiki na kizuri zaidi na wewe ukavutika kufanya hiki, ni nani?
Mimi nakumbuka bwana mtu alionivutia kufanya mpaka sasa hivi nikawa dancer. Mimi uko naongea bwana Mipango.
Mipango.
Mipango MC. Mipango. Mipango ni nini? Na muda mrefu nimemkuta ni swala sana dancer.
Ndio.
Kumbuka ilikuwa 2018 hivi 2017. Shuleni watu kuna ndugu zangu walikuwa wanamaliza. Saa 7. Mimi sikusoma, mimi sijaenda shule.
Aha.
Mimi sijasoma, mimi nimesoma tu mtaani mtaani, nimejua mbili tatu nimezidaka.
Ndio.
Na nilipoenda siku kwenye mahafali ya dogo zangu, nikamkuta nikamuona pale. Nicho mdogo tu mdogo mdogo.
Mipango MC.
Mipango MC. Ambao hata jina lake Mipango hana, alikuwa anaitwa fulani tu.
Alikuwa na jina lingine sijui nani sijui.
Jina lingine. Jina lake mimi nimesahau. Jina lake alikuwa anajiita Tiger.
Tiger sijui nini.
Tiger. Sasa mimi nikamuuliza muonaga ngana kutia anachokifanya. Basi nikawa naunga urafiki nini hivi, nikaenda hivi nashobokea nini.
Basi hivyo yani, basi baada ya siku zinavyozidi kwenda kazidi kuvutiwa na mpaka yeye mwenyewe akamwambia, "Ah, mwanangu, kwa unaonekana una kitu, basi njoo tujiunge wote pamoja tufanye kitu hicho Kitu kimoja.
kimoja."
Mimi nikasema poa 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 poa. Umeona, nasema naenda huko na ila siku moja tu nikasema ngoja nikajaribu. Kujaribu ndo nikaweza.
Kwa Mipango MC alikuvutia zaidi.
Alinivutia yani.
Sawa sawa. Nani role model wako? Maanake wako wengi, ukiacha kuna mwalimu wenu ndo huyu Mipango MC, lakini wapo wengine huko nafikiri wakubwa zenu, naweza kusema ni wakubwa zenu kama kina Mose Iyobo, akina Angel Nyigu. Wewe nani?
Mimi kwa mtu ambaye amenivutia mpaka naingia kwenye dance ni mtu ambaye anaitwa Chino Wanaman.
Chino?
Wanaman.
Halo, hilo jina mpaka ung'oke meno kidogo ya sebleni. Chino Mama Mani. Nani?
Chino Wanaman.
Na Chino Mama Mani.
Kwa mimi yule pale nilimuona ni msanii ambaye mkubwa, ameperform na naamini ametokea kama sisi tuliko vitu hivi tunavyofanya, basi naye huko nyuma ameshavifanya. Kwa hiyo na sisi tunaamini tu ipo siku moja. Na ndio Chino alisababisha nimejiunga kwa ile kundi mwaka jana.
Wewe nani? Aliyokuvutia mpaka unaingia nani? Role model wako nani?
Nalonivutia Dogonoma.
Dogonoma. Aha, hapa
Bwai Wanamani.
Bwai Wanamani. Hayo majina. Aha, hapa
Costa Titch.
Costa Titch.
Yeah.
Marehemu huyu. Okay, Costa Tichi. Msauzi.
Aliyonivutia Dogonoma.
Dogonoma. Huyu Dogonoma nataka nimuone. Yukoje?
Mimi aliyonivutia mpaka naingia katika dance.
Bwai. Okay.
Aliyonivutia ni Chino.
Chino Wanaman. Hapa nani? Tozi. Tozi mwenyewe. Nani?
Alionivutia mimi Ken Move.
Ken Move. Huyu mtu wapi huyu?
Mimi sijamjua ila mimi staili zake nazipenda sana.
Wewe unamuona tu akiwa mjini wa nchi gani? Aha. Tunaenda kumalizia mahojiano yetu haya nikiwa na kundi zima la Sky. Wanasema kwamba kwa mambo ya sasa hivi ya kisasa kuna ile sasa watu wameshawapenda. Mnapatikana kupitia mitandao gani ya kijamii?
Kama alivyosema mwenzangu hapo, kuna Instagram kwa jina la Sky Dance kama kundi letu lilivyo kwa jina. Tuna YouTube Sky Dance na mitandao mingine mingine mingi.
Ndio. Aha.
Yeah.
Je, ni nani ambaye anajaribu kuwa, sio anajaribu, anawafundisha hiki kitu mpaka mmekuwa katika hali hii ya ufanisi mzuri wa kiasi hiki?
Sasa kiukweli ambaye anatufundisha au analiongoza kundi letu ni Mipango MC.
Mipango MC.
Yeah, ndio mwalimu wetu. Anayetupa mwanga mpaka leo tupo hapa.
Aha, anapatikana wapi?
Mipango MC anapatikana Magole.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa. Nyie mnamuoneje? Anafaa, anatosha au aletwe mwalimu mwingine?
Sasa kwa mimi kama mimi nasema anatosha sana.
Respect kwake.
Yeah.
Okay. Aha. Basi nashukuru, labda kama kuna lolote lile ambalo mnaweza ku
Lolote lipo.
Aha.
Kuna changamoto yetu si kubwa. Nasi mpaka leo hatuna mdhamini.
Aha.
Nataka si mtu anajitokeza kwa ajili ya kufanya si akufanya naye kazi. Sisi hapa sisi tuko tayari muda wote ajitokeze. Kwa si yani tunani muda wote yani hata akisema sasa hivi yani sisi tuko kufanya kazi kwa sababu tunaweza kufika mbali yani.
Sawa, wapenzi watazamaji wetu wa Asili TV Online, nilikuwa napiga stori mbili tatu na vijana hawa ambao mnawaona hapa wamejaribu kuzungumza mengi sana na tumepiga stori nyingi sana, lakini mwisho wa siku wamekuja kuzungumza kwamba wana changamoto ya wadhamini. Basi shime kwenu wadau mliopo katika viunga vya Dumila, Kilosa, Morogoro na Tanzania kwa ujumla, kama jinsi ambavyo mmetoka kuwaona kitu wanachokifanya ni kizuri na si wameona kwamba basi wasipoteze muda au wakaingia katika vitendo vingine ambavyo ni vibaya haramu, wakaona wajikusanye kwa pamoja wafanye hiki ambacho mmeona wanachokifanya. Basi naomba kampani yenu, wamejieleza vya kutosha. Big up kwenu wadau wetu na wapendwa watazamaji wa Asili TV Online. Hadi siku nyingine basi, mimi ni mtangazaji wenu Hassan Ndunda wa Asili TV Online, lakini nyuma ya kamera yuko kijana wangu machachari sana katika picha na mambo mengine ya editing na kila kitu, anafahamika kama KG Pro TZ au mimi napenda kumuita KG Mawe.
Hadi muda mwingine, chao.
Yabone sitapishas, woza la sokhipha Fada fit ufuna bani, bathi ngani ifuna imali. Yabone sitapishas, woza la sokhipha Fada fit.